Hakuna mtu ambaye atakayepinga kwamba Alikiba ni mfalme. Huyo mtu atakayekuja kupinga aniletee sababu za kutosha sana. Mimi nawaheshimu wakina Dully Sykes, wakina Juma Nature, wakina Professor J, wakina Jide na wengine wote kibao. Na appreciate sana kwa kile ambacho wakina Fandesele, wakina Sugu, kwa kile kitu, wakina Mandojo, kwa kile kitu na wengine wote ambao wameipambania industry ya Bongo Flava. Na wa respect sana. Lakini Alikiba ana kitu very special, anajitofautisha na wenzake. Kwanza Alikiba ni mtu ambaye ameweza kumaintain ile piki yake kuanzia anatoka na ile Cinderella mpaka sasa. Ukiwachunguza wasanii wengi wameshindwa kwenda na kasi ya wasanii wa sasa hivi. I mean wakina Diamond, wakina Rich Mavoko, wakina Chino Wanaman. Si umeelewa? Lakini hebu angalia Alikiba namna ambavyo anabattle na vijana wa sasa hivi. Anaenda sawa na kina Marioo ambao ni damu changa, alienda sawa na kina Diamond Platnumz ambao aliwakuta wakawa na kasi akaenda nao sawa, wakina Harmonize, wakina Rayvanny na wasanii wengi kibao ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Alikiba bado ana uwezo wa kubattle nao na bado anaweza akasimama jukwani ukamwona ana energy, ni mkubwa Alikiba, lakini bado unaweza ukaiona ile energy yake ikaenda sawa na wanamuziki wa sasa hivi. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi hicho ni kitu ambacho na respect sana Alikiba kuweza kumaintain kwa miaka yote hiyo. Hakuna msanii ameweza kumaintain hivyo kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, hayupo. Ni Alikiba peke yake. Ameenda na kizazi cha kina Juma Nature, kaja na kizazi cha kina Swinani, katoka hapo kaja na kizazi cha kina Diamond anabattle nao, katoka kwenye kizazi cha kina Diamond Platnumz, yuko saizi anabattle na kizazi cha kina Marioo, akina Chino Wanaman, anabattle nao. Na bado unaona ana nguvu ya kuimba, bado unaona ubunifu ni wa hali ya juu, energy jukwani ni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna namna ambavyo unaweza ukaniambia mfalme wa Bongo Flava sio Alikiba. Yes. Hakuna namna ambavyo unaweza ukanishawishi. So ana deserve kwangu mimi kwa Rayvanny kum appreciate Alikiba yuko sahihi. Sasa tunarudi kwenye swali lako la pili la kusema kwamba kwa nini ana appreciate size. Kwanza hakuna limit ya ku appreciate, kwamba kuna sababu ya mimi kuanza kumappreciate labda JB leo hii, hakuna. Ila naweza nikaanza kumappreciate after 5 years na bado huwezi kunioji kwamba kwa nini umekuja kumappreciate JB baada ya miaka let's say 10, 15, si umeelewa? Mimi moja ya watu ambao wameni-inspire kwenye kuongea ni Haji Sunday Manara. Ni mmoja ya watu ambao wameni-inspire sana kwenye kuongea. Hata wakati naongea role model wangu ni Haji Sunday Manara. Umeelewa? Kwa hiyo ku appreciate kunategemea. Nimewahi kumappreciate Haji Sunday Manara lakini nimechelewa kumappreciate JB kwenye industry ya movie. Lakini it doesn't mean kwamba simheshimu na sikubali kwa kile anachokifanya. Si umeelewa? Kwa hiyo nadhani kwa saizi kitu ambacho amekifanya Rayvanny amekifanya katika muda mwafaka. Huenda alikuwa anasubiri kwa vigezo vyake kwamba hebu ngoja nisubiri nione. Naweza nikafanya pupa kumappreciate Alikiba alafu akaja msanii akaprove. So labda amefanya research yake amejiridhisha na ndio maana anamappreciate Alikiba. Yes. Na sio vibaya kumappreciate mtu. Yeah, hakuna mwanamuziki Bongo ambaye hajawahi kuwa na ndoto ya kufanya collab na Alikiba, hayupo. Na kama atasimama msanii yoyote, hata Diamond anawish kufanya kazi na Alikiba. Kama kuna msanii yoyote atasimama aseme yeye hatamani kufanya kazi na Alikiba, mnafiki huyo, mpigeni makofi. Kwa sababu Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao currently kwa miaka hii wanafanya vizuri. Ukiangalia zile trending za wanamuziki ambao wamekuwa na views wengi YouTube, juzi nilikuwa nafanya hicho kipindi, Alikiba yupo nafasi ya 8 ya 9, imagine. Na kuna wanamuziki ambao ni wa sasa hivi amewatupa huko chini kibao. Kwa hiyo hakuna mwanamuziki asiyetamani kufanya kazi na Alikiba. Since way back mpaka sasa ni mwanamuziki ambaye amejimudu kuweza kumaintain kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo hakuna msanii asiyetamani kufanya kazi na Alikiba. Wasanii wengi sana wanatamani.
Hapo hapo katika chat ambayo umezungumzia, mimi ni mtu ambaye pia nafuatilia sana page yako. Ulizungumzia kuhusiana na ile chat Tanzania, wasanii wenye viewers nyingi sana katika mwaka 2024, ambapo Diamond wa kwanza milioni 440 and then Ya akafata Rayvanny Vanny Boy, ukazungumzia kwamba huyu msanii ambaye pia mnasema kwamba amepotea kimziki, lakini bado amekuwa na numbers nyingi sana katika upande wa views. Pengine kwamba Rayvanny ni kweli kama wanavyosema watu kwamba amepotea kimziki, na kama hajapotea kimziki, hizi numbers zinatoka wapi?
Unajua mimi watu huwa nawashangaa sana wanaposema Rayvanny ameshuka kimziki au amepotea. Kwa sababu gani? Mwaka ulioisha 2024 ndo msanii ukimtoa Diamond Platnumz amefanya show za kimataifa nyingi na kubwa za kimataifa nyingi na kubwa za kimataifa, lakini watu bado wanaweza wakasimama wakasema Rayvanny ameisha. Sasa how come msanii aliyeisha anaweza akafanya kolabo kubwa nyingi na I mean, show nyingi na tena kubwa za kimataifa kuliko hao wasanii mnaowasifia kwamba wanafanya vizuri? So hii kauli naona kama haijakaa sawa. Lakini tukiachana na yote, ukija kwenye hizo digital platform za mauzo ya wanamuziki, Rayvanny still bado yuko kwenye top 3. Lakini bado sisi tunasema, yani kuna mtu anasimama anasema Rayvanny ameisha, kaisha. Sasa ameisha why kwenye namba zile za kufanya vizuri kwenye hizo digital platform ambazo sasa hivi ndo zinafanya vizuri kwenye muziki na ndo zina pesa nyingi? Rayvanny namba yake iko juu. Kama namba yake inaweza ikawa iko juu kwenye top 3, au kama tunasema huyu mwanamuziki kaisha na anafanya show nyingi kuliko hao wanamuziki ambao tunahesabu wanafanya vizuri. So mi kwa jicho langu na kwa mawazo yangu naona kuna vitu viwili watu wanachanganya. Wapo wanamuziki ambao wanafanya trending, yani wanafanya vizuri on trending kwenye drama na nini and everything, si unanielewa? Lakini yupo mwanamuziki yeye anafanya vizuri kwenye muziki wake, he's not busy about drama and everything. Rayvanny ni mwanamuziki ambaye yeye concentration yake kubwa ni kutengeneza muziki mzuri. Huyo mtu anayesema Rayvanny kaisha, kapiga hiti ya Sensema, kapiga hiti ya Nesa Nesa, wanasema kaisha. Si umeelewa? So I think watu wanachanganya mambo. Rayvanny sio mtu wa kutafuta trending. Yeah.
Lakini pia ukiangalia
Ukiniuliza kati ya Rayvanny, mimi hao wote ni mabosi zangu. Fanya kazi na Rayvanny, nafanya kazi na Harmonize. Lakini Rayvanny amefanya vizuri kuliko Harmonize. Ask me why. When niletee ngoma kubwa ya Harmonize 2024 zaidi ya Amini Sensema. Ngoma kubwa ya Harmonize. Dharau sio ya Harmonize. Disconnect, you cannot compare Disconnect na Sensema. Sensema ni kubwa. Sasa imagine ngoma ya Rayvanny ya Sensema ni kubwa kuliko ngoma za Harmonize, lakini bado tunamuona Rayvanny amefanya vibaya. Nesa Nesa imetoka 2024, is it? If I'm not mistaken. Imetoka 2024. Bonge la ngoma. Si umeelewa? Lakini bado tunasema Rayvanny ameisha. Tunatumia vigezo gani kusema Rayvanny ameisha?